Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa jina mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Humphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama ana makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Yule ndiyo ilikuwa chakula changu. Sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Leo wazazi tunahangaika, watoto wanawakamata kila kunapoitwa leo. Hii ni serikali gani? Tunakwenda wapi? Naomba mwanangu arudi na akiwa mzima.
Mama, hatua ya leo kuja kuchukua vyombo katika nyumba aliyokuwa anadaiwa kuishi Humphrey Polepole imetokana na nini?
Imetokana na nani atalipa kodi? Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa. Mimi ni mkulima tu. Nilipoona Humphrey amefikia hatua nilimshukuru Mungu, lakini nashangaa leo serikali kumkamata na kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga. Hivi najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo. Maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu watu wa Mungu. Wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni. Nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza. Asanteni wanangu. Asante.
Kwanza swala hili sio la siri, liko wazi. Mnaona kwamba jeshi la polisi mapema siku moja baada ya Mheshimiwa Polepole kudaiwa kutekwa lilitoa taarifa kwa umma, lakini pia limeendelea kusema mara kadhaa kwamba linaendelea kufanya upelelezi. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba polisi wa nchi wamekuwa na tabia ambayo kidogo inashangaza. Wanawaambia wanapeleleza hapo hawaambii wamefikia hatua gani. Kwa tangu aseme kwamba wanapeleleza hajawahi kutuambia wamefikia hatua gani. Lakini la pili ni kwamba kuna kesi ilikuwa mahakamani ilipelekwa, familia iende mahakamani, Mahakama Kuu, kwa mfumo wa wanaita habeas corpus ya kutaka mahakama iwaambie polisi wamlete Polepole mahakamani. Lakini bahati mbaya kama mahakama ikasema kama hapakuwa na ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kwamba Mheshimiwa Polepole anashikiwa na polisi. Kwa mahakama baada ya kutoa amri, baada ya kutoa maagizo, mahakama ikasema kwamba hamna ushahidi wa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba tunaamini kwamba Mheshimiwa Polepole kuna watu wanamshikilia mahala. Wamtoe, wamwachie, wampeleke polisi, ahojiwe kama anatuhuma, apelekwe mahakamani, mahakama isikize shauri, kama kuna kosa haki itendeke kwa kila upande. Sisi hatumtetei kwamba Polepole ni mtu safi, hatusemi hayo. Kama ana makosa zipo mahakama, apelekwe mahakamani, mahakama ziseme kama ana kosa au hana kosa. Lakini habari ya mtu mwingine ambaye si mahakama kuchukua mtu na kumpeleka mahala, kuweza kumuua, kumficha mahala, hii nasema tena kwamba haiwezi kukubalika mbele ya macho ya sheria. Sasa labda mimi sasa nimefika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.